Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kevin Sowax. Tuko hapa na Kevin Sowax. Kuna picha yake bwana hapa ambayo Kevin aliweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Hii ni picha ambayo inaonyesha akiwa na wadada hao wawili, alafu mmoja akampoint kwamba bwana, hapo ndipo usingizi wake ulipo, hapo ndo roho yake ilipo, hapo ndipo upendo wake ulipo. Yani hapo ambiriki humwambii kitu, yani hapo yeye ndo kafika na hawezi kutoka tena. Kitu ambacho mwenyewe sasa nikabaki hapa namwangalia, alafu namfananisha na ule wa mwanzo kwamba je, ukimwangalia huyu mwanamke hapa na yule ambaye aliweza kupostiwa na Kevin mara ya kwanza ni wanafanana au la? Hebu niambieni kwenye comment section hapo. Mara ya kwanza alikuwa amefichwa kichwa, sura yake ila haikuonekana, lakini hapa ndo hivyo ameweza kuandika my joy, akaweka emoji za love. My joy akaweka emoji za love, alafu unaweza ukaangalia hapo hii joy ipo kwa upande upi? Maanake upande wa huyu ambaye anaonekana amevaa amesuka nywele zake hapo, amevaa kitight fulani. Kwa hivyo Kevin Sowax inavyoonekana ni kwamba yeye bwana ameingia katika mahusiano mapya na ndo hivyo. Kurudi kwa Hamisa Mobetto tena sio leo. Kurudi kwa Hamisa Mobetto tena sio leo. Hebu niambie hapo kwenye comment section kwamba je, picha hii ya sasa hivi na hiyo ambayo ni ya zamani ambayo kaficha kichwa cha huyu mrembo ni zinafanana au la? Kama hazifanani basi jamaa na mademu wengi. Kama zinafanana basi ndo huyu ambaye jamaa yupo naye katika mahusiano. Watu wanasema kwamba Hamisa jamani, kwa nini anaachwa kila siku yeye tu? Mtu mmoja akaibua mjadala akasema kwamba hivi Hamisa Mobetto yeye ni mzuri, mrembo na nini, kwa nini kila siku anaachwa? Kuna tatizo gani? Watu wakaanza kusema oh bwana, labda ndani ya mwili wake kuna tatizo, kuna shida. Wengine akasema ni nyota tu, labda hana ya kuidumu katika mahusiano, atafute mganga mzuri aweze kumsafisha, aoge maji sijui ya mtoni, maji ya baharini, maji ya kwenye maziwa akaoge huko ili mikosi ziweze kuisha, ziende na maji. Lakini la sivyo ataendelea kuachwa kila itwayo leo. Watu wanaona Kevin Sowax anazidi kupeta tu na maisha. Kevin Sowax anazidi kukwea tu na maisha, maisha mazuri na wanawake, unajua zile na wanawake wengine asivyo yuko nao katika mahusiano, lakini Hamisa Mobetto yeye ndio hivyo, mambo kwake ni tafrani. Unaona bwana, mambo kwake ni tafrani. Nitakusogezea maoni ya watu mawili matatu tuweze kuona wanasema nini. Huyu akaja akasema Hamisa huwa anataka kumkomoa Diamond, ndo maana yake mapenzi yake hayamalizi mwaka, kwa sababu kwamba kwani ex wake ni Diamond tu. Yakaja akasema kwamba fact kabisa, yani mtu anaingia kwenye mahusiano kumkomoa mtu alafu unataka adumu. Yakaja akasema kwamba ndo shida yake kukomoa maadui zake, kwa sababu kwamba alafu sasa Diamond mwenyewe huwa hana time naye kabisa, mashabiki zake tu ndo huwa wanadhani Chibu anatetereka. Kwa sababu kwamba we naye ka dem vile, wewe una uhakika gani kama alikuwa anamkomoa Diamond? Yakaja akasema kwamba kwa hiyo asipendane na mwana mwingine kisa Diamond Platnumz. Unataka abaki hivyo hivyo ili iweje? Kwani yeye sio mwanamke, atongozwi? Kwa sababu kwamba jamani, sio kumkomoa, atakuwa na gundu. Wanaume wanapata wa maana lakini wanamwacha isee. Yakaja akasema pia kwamba cha msingi ajifunze kuoga tu ndani na nje. Yakaja akasema kwamba bado anasemaje kwamba bado Hamisa Mobetto hajamove mpaka leo. Anasema kwamba yani kuna watu wanapenda sana kuropoka. Hapo kajisemea moyo wake, anajikuta anamjua sana Hamisa Mobetto wa watu, kwani katika maisha yake yote katembea na Diamond tu, nimelia sana.
Yakaja akasema mkome kumtaja Diamond kwenye mambo yenu. Kuna siku Diamond Platnumz aliwahi kusema anadeti naye. Yakaja akasema pia kwamba mmepigwa na kichwa, haya tafuteni bwana mwingine mpaka mkutane na UTI. Yakaja akasema tatizo akipata bwana yeye na Mange Kimambi midomo yao wanachongoa sana kuelekea kwa Diamond Platnumz kwamba wanamkomesha, utasikia ile familia itanyoka, kwani hawawezi kudanga huko bila kumtaja Diamond. Yakaja akasema kwamba sio shida zake huyu, anasema ndo maana kamuacha na kuendelea na life lake. Yakaja akasema mmezoea kupigwa miti tu. Yakaja akasema kwamba mastaa wangapi wamedeti na wanaume zaidi ya 20 hapa Bongo, mmemwona Hamisa Mobetto tu, mnaleta utimu wa kijinga nyie. Anasema nyie wenyewe majumbani kwenu mahusiano yenu yale yale tu. Yakaja akasema utimu lazima, ndio maana hata wewe una kuaga na mdomo kwenye matukio ya mastaa wengine. Kwa hivyo akisema kwamba akisemwa umpendaye so tulia. Yakaja akasema amekuwa hayo tena, kwa sababu kwamba tulia mwenyewe utimu peleka kwa Simba na Yanga, mahusiano hayana star wala nani. Mbona ndugu marafiki kibao ndo yanawatokea haya haya, cha ajabu ni nini kwa Hamisa? Kwa sababu kwamba aliyeanza kuleta utimu ni wewe, maana na kuonaga sana kwa watu kibao ukiwacheka, maneno yanakutoka sasa, sijui ndo unakuwa huwapendi. Anasema leo kaguswa umpendaye ndo unajua kama kuachika ni kawaida. Tulia dawe kuingie, mjinga wewe.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.